Yeah.
Oh, kuna kitu ambayo labda uliwahi kufanya because yani uliwahi kukutwa nacho wakati una perform and then this ikawa kama a most embarrassing moment ever. I was like, I said nilikuwa sijajiandaa lakini kishatokea fresh, nafanyaje? Inabidi show iendelee.
Nimewahi kuanguka kwenye stage kwa bahati mbaya, alafu nilivyoanguka yani nimejikuta tu nimeanguka kwa sababu nilikuwa na perform kuna rudi nyuma, kumbe nimefika kwenye ukingo wa stage.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mguu wangu mmoja ukaenda, then and the show ilikuwa ya moto, alafu mimi nilikuwa nafungua, so yani ilibidi niamke nichukue mic nitokee chini nirudi kwenye stage, sababu niliona sijaumia na natembea na the beat ilikuwa inaendelea, so nikaendelea, nikarudi na show ikaendelea, ikawa ya moto sana, kiasi kwamba nilipokuja baadaye nimeshuka, watu ambao wengine ambao walikuwa VIP juu hivi, nikaona naambia, unajua nimeanguka pale, watu karibia asilimia 70 80 hawakunotice kama mimi nilianguka.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Wengine wanajua kama style au si nimeshuka hivi, nilikuwa kama nimeshuka hivi katokea hivi, lakini nisingekuwa strong au nisingekuwa professional na uzoefu niliokuwa nao, show ingeweza kuwa pale pale.
Ulianguka, walijua ni part of the show. Yeah.
So sometimes nakutana na vitu kama hivyo.
Tumeona.